Ngoma, mziki na vuvuzela, watu hawa wenye ulemavu wa ngozi maarufu kama albino wanajumuika hapa mjini Bukavu kutetea usalama wao. Wakikusanywa na shirika la utetezi wa haki zao liitwalo Apya, wanazunguka katika barabara kuu ya mji wa Bukavu, Patrice Lumumba, wakiwa na mabango yaliyobeba ujumbe wa ulinzi, usalama na ustawi wao.
Tunakuwa na idadi ya malbino 29 ambao tunakuwa na ripoti wameshauawa. Makaburi ambazo zilibomolewa kwa kutafuta viungo ama mifupa ya malbino ambao walikufa, tulishapana ripoti ya makaburi 12. Unaona kama ile yote inatuma albino wanakuwa katika hali ya heka heka, katika hali ya woga, na inatuma wengine hawaende shuleni na wengi hawaende shambani, wafanye mlimo, wafanye chochote, sababu wanaogope, wanahofia usalama wao mdogo.
Baada ya maandamano hayo ya leo Jumatatu, ikiwa ni siku moja baada ya ulimwengu kuadhimisha siku ya watu wenye ulemavu wa ngozi duniani, maalbino hawa walikutana katika ukumbi wa kanisa la Kipentekosti lililowasaidia kifedha kwa ajili ya kuhamasishana juu ya haki zao na namna ya kuzidai. Wametoa pia malalamiko kuhusu ukosefu wa dawa au mafuta ajili ya ngozi zao, wakitaka kusaidiwa na jamii.
Wajua kwamba albino ni mtu kama watu wengine. Albino anaweza, albino ana haki ya kuishi kama watu wengine.
Watu mbalimbali wenye ulemavu wa ngozi walijumuika katika jumba hili, wakiwemo pia hata wazazi wa maalbino na watu wenye ulemavu. Katika utetezi wao, wanaharakati wa mashirika ya kiraia walioshiriki hapa walitaka kuona pia maalbino wakifikia hata kwenye ngazi za uongozi wa kisiasa.
Albinose ni mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, na ikiwa aliumbwa kwa mfano ya Mungu, ana haki ya kuishi, ana haki ya kukubaliwa katika jamii, ana haki ya kuingizwa kwenye ngazi za uongozi katika nchi.
Licha ya kuwa hakuna viongozi wa kiserikali waliokuwepo, maalbino hao wanatumai kuwa kupitia maandamano hayo ombi lao limesikika.